Habari za jioni. Nawashukuru sana kiongozi wangu kutokea BMT pamoja na msemaji wangu Baba Levo na katibu wangu Mabilina Mayeye pamoja na Justfit pamoja na mtu wangu wa media Sai pamoja na waandishi wa habari wote mlioko hapa mbele yangu.
Sai.
Huwa sipendi sana kuongea, ila bila nyinyi waandishi wa habari hatuwezi kufika mbali. Kila siku kilio changu wanawalilia nyinyi. Mtakapo kutupeleka kwenye jamii vizuri, ndio jamii itakapotupokea. Tunajaribu ili kuitangaza nchi yetu iweze kufika mbele zaidi kimataifa, kuonekana zaidi. Kila kitu kimefunguka. Mpira jana Mungu kajalia ndo wamefika pale, wamejitahidi. Kwa na sisi kwa upande wetu kwenye mpira wa mikono au mpira wa basketball tunajaribu na sisi kupiga hatua ili wadhamini waje wengi. Tunajitoa wenyewe ukizingatia na watu wangu watatu akiwemo Abi, Sai na mimi na wengine hayupo hapa ambaye anaitwa Radlaus. Tunajaribu kujichanga ili kwenda mbele, ili kupeleka mchezo huu mbele zaidi. Kwa hiyo tunawakaribisha kama kutakuwa kuna mwekezaji mwingine ama mtu anataka kudhamini ama kampuni yote ambayo inataka kudhamini, tunawaruhusu waje ili kusapoti, ili kukuza mchezo huu na michezo mingine. Ila leo sina mengi ya kusema, tunawaahidi kwanza tutafanya vizuri huko Rwanda tunakokwenda. Pia napenda leo nimpongeze ndugu yangu Baba Levo kwa mtoto wake na Levo kufanya vizuri kupata Division 3 kama sikosei, ya Division 1 ya 13.
Mission 1 ya 13. Watu wanataka kupata.
Nikiwa kama rais wa PAZI, tutajitolea kumsomesha mtoto wake kidato cha 5 na cha 6 na kila kitakachomuhusu mtoto wake kulingana kutokana na masomo au kwenye njia zake za kimasomo, PAZI ndio itahusika na kufanya kila kitu.
Okay.
Kwa hiyo ni zawadi yetu kwa PAZI kumpatia Baba Levo.
Nashukuru sana ndugu yangu. Napeleka Dubai.
Kwa hiyo sina mengi ya kusema isipokuwa tunaomba waandishi wa habari tunapokwenda mbele ama tunapoondoka katika nchi yetu na kuelekea Rwanda, muweze kutusapoti kwa njia moja ama nyingine ili kuwafikishia Watanzania kipi kinaendelea Rwanda, na tuna uhakika tutafanya vizuri.
Yeah.
Tumeweka timu zaidi, japokuwa na wao wamejipanga, lakini na sisi tumejipanga zaidi.
Nimeona kuna wachezaji wawili wametoka Marekani.
Na nadhani natumai hata leo usiku ningependa saa 1 mufike pale airport ili kuwaonyesha Watanzania ni kikosi gani ambacho kinaenda kuwakilisha nchi. Niwashukuru sana, asanteni sana.
Asante sana Rais wa PAZI. Bwana, kwa mara ya kwanza ameunguruma. Kumbe nisingempa kuunguruma hapa. Leo angepata kwa kamseleleko. Yeah. Bwana, kwanza nashukuru sana Rais wa PAZI kwa kumpa ofa mtoto wangu wa kwanza Revocatus ambaye amepata division 1 ya 13. Mimi kiuhalisia sikusoma sana, lakini sijawahi kupata nafasi yoyote za juu juu. Nilikuwa ni 73, 81 ndo nafasi zangu, lakini Levo tangu mdogo amekuwa nafasi zake ni wa kwanza, wa pili, wa tatu. Lakini this time amenitoa kimasomaso mtihani wa form 4 kwa kupata division 1 ya 13 na Rais wa PAZI kazungumza video hii, nitampa Levo aangalie aone namna ambavyo na yeye anaweza kujifunza kucheza huu mchezo wa basketball, kwa sababu kama PAZI watamsomesha, watampa nafasi, na plani yangu ilikuwa ni kumpeleka mtoto akasome chuo Dubai. Kwa hiyo naamini kwa namna moja au nyingine sitowaachia PAZI kama wanavyosema, kwa sababu mtoto ni wangu, lakini mchango wa PAZI utanisaidia kuweza kupush. Nilikuwa lengo nimpeleke Dubai au Canada, ndio alikuwa anachagua yeye aende akasome. So nashukuru sana Mr. Mzenji, Mungu akujalie na umekuwa ukinisupport kwa namna moja au nyingine. Nataka niwaambie ndugu waandishi wa habari, akitoka Diamond Platnumz kwenye nchi hii ya Tanzania, mtu wa pili nayemtegemea maisha yangu ya hapa Dar es Salaam ni Mzenji. Umeona bana, amekuwa haonekani mara kwa mara, ni mtu ambaye yuko cool, lakini amekuwa ananisaidia katika hali na mali kuhakikisha maisha yangu yanakuwa yako standard. Unajua wasanii tuna stress sana, stress ni nyingi. Ndio maana umeona kuna watu wanatoa nyimbo haziendi, mwingine ana remix kila siku, ni watu wamechanganyikiwa. Lakini ukipata mtu ambaye anafanya una cool down, anakusupport, pressure inapungua, ile pressure ya maisha inapungua. So Mzenji, nakuheshimu sana ndugu yangu, na Mungu akujalie uzidi kupata riziki unazozipata.
Sasa katibu, sema una chochote cha kuongezea kidogo?
Ndio. Ya kidogo.
Naomba katibu aongezee kidogo, turuhusu pia maswali mawili matatu kutoka kwenu ili tuweze kuendelea na mambo mengine. Sikilizeni maisha jinsi yalivyo. Ukiona rais wa Pazi anakualika njoo airport, nadhani mnajua nyuma yake kuna nini. We lala nyumbani na kamera uone.